Mradi kwa ujumla kabisa umegharimu shilingi milioni 251 ambazo hazikwenda katika kikundi hiki kwa cash, hapana. Tunasema zimeenda in kind, kwa maana ya tumewapatia vizimba vinne kama walivyosema, na kimoja walifanya jitihada yao binafsi, lakini vifaranga vyake pamoja na malisho yake pamoja na utaalamu ni sehemu ya fedha hiyo hiyo milioni 251. Kwa hiyo kusudi kubwa sana la huu mradi ilikuwa ni kujenga confidence kwa watu mbalimbali kuamini kwamba kuna uwezekano wa kuwekeza fedha zako hapa kwenye kufuga samaki kwa njia ya vizimba na ukapata fedha. Hilo ndilo lililokuwa kusudi la kwanza kabisa. Sasa utalifikiaje hilo? Utalifikia kwa kufanya hicho kitu wanaita shamba darasa ama demo plot. Demo plot ndio hii hapa, leo imefikia maturity, tunashuhudia wanavuna. Ripoti ya mwisho itatuambia tumefanikiwa kwa kiasi gani.
Na ni waase wana kikundi hiki pia kwamba watakapovuna na faida watakayoipata itaweza pia kusaidia maeneo mengine. Kwa hiyo niendelee kuhamasisha washikane kama ambavyo wameonyesha ushirikiano, waendelee kushirikiana ili hatimaye baadaye wengine nao wana vikundi wengine nao watakaoanza waweze kupata fedha hii hii ambayo inazunguka. Hapo tutakuwa ni kama tunasema multiplier effect. Tutaona jinsi gani watu wengine pia wana benefit kupitia pesa hii hii ambayo imetolewa.
Moja ya manufaa makubwa ambayo tunatarajia ni kupata ajira ya kudumu, kwa sababu kabla ya mradi huu kupatikana tulikuwa tunafanya shughuli za uvuvi wa kuhamahama, lakini katika uwekezaji kwenye wa samaki kwenye keji huwezi kuhama, kwa sababu ni vitu ambavyo unatakiwa ukae eneo moja sawa kwa shughuli maalum. Haijalishi kwamba wakati wa uvuvi wa kutumia nyavu samaki ikipatikana upande wa mashariki mnahama, magharibi mnahama. Kwa hiyo hii imetusaidia sana kuwa centered kwenye familia zetu.
Before ya huu mradi kuwa ni wavuvi wa kawaida, ila kulingana na sasa hivi hali imeshakuwa ngumu na ziwani, samaki ziwani wameshaisha. Tena tunashukuru sana miradi hii ambayo imeletwa ili kuokoa na kujikimu kwa watu baadhi baadhi, inasaidia sana. Maana hapo awali samaki kama tunaovuna hapa walikuwa hawapo, huwezi kuwapata kwenye ziwa hili. Kwa hiyo tunashukuru jitihada za serikali zinazofanya kila siku kwa kutuboreshea, na tunaomba watuongezee, maana bado mahitaji ya watu ni makubwa.